HIV, the fight against HIV imeendelea sana, na ukiangalia Kenya becomes the first African or East African country. Is it African, eh?
I'm not entirely sure, but acha tuseme East African country.
But is one of the pioneers ambayo imekubali hii
Your 6-month HIV prevention injection.
Yes. And we had the first client anaitwa Patient Zero. Pia ni kutoka huko maeneo ya Ukambani, eh?
Huko huko. Watu wa Machakos, hebu kujeni hapa mbele. Come to the front please, kindly.
But I think he offered himself to try. Of course inasemekana kwamba kuna hiyo uoga, kila mtu unajua huwezi taka kuwa wa kwanza, especially ukisikia the history of
HIV.
Not even HIV, the history of injections and na hizi vitu.
Corona.
So lazima utie tumbo joto kwa sababu unaingia pale hujui wanakudunga nini.
Kuna mwenye ameambiwa labda alidungwa maji.
So of course Samson Mutua, na wanasema is a health promoter. Anasema kwamba ni mtu ambaye amekuwa wa kwanza kabisa kudungwa ile sindano ya kuzuia maambukizi ya ukimwi.
HIV, yeah. But comment section ndo inatuchekesha sana. Kuna wenye wanasema aende kwa streets ajaribu kama hiyo dawa inafanya kazi.
Wakenya wanasemaje? Ajaribu.
Ajaribu.
Wakenya wanataka kumrushanisha. Unajua
Si amepewa prevention. You can as well as practice. We see if it's working or not. So yeye ndo amue kufa gari kufa dereva. Yeye ndo akuwe mwenye tuna ana stand one for the team. We see kama kweli the HIV prevention injection is working or not.
Unajua kuna mtu ameingilia tena Wakamba, anasema Wakamba anapenda hilo jambo sana, ndio maana hiyo testing and driving.
Ndio maana Mkamba wa kwanza yeye ndo ameamua.
Anasema acha niende nichukue kinga ndio nikiingia kwenye mchezo
Hey! Unajua uko sawa.
Unapita na chochote. But Kenyans can troll you for nothing. I think yeye ndiye alikuwa tu mtu wa kwanza na pengine jina liliangukia huko kuwa Mutua.
Yeah, it was just a mere coincidence, guys.